Swala sio sisi tunaweza, sisi tunaweza kweli. Ukiangalia idadi ya watu 850 hapa, kuwa na Wachina 30, foreigners 30 wanafanya kazi, yani mafanikio makubwa sana. This is huge project, mradi mkubwa sana huu. Kwa wanafanya kazi na ukiangalia sehemu zote hizi unakuta ni Watanzania watupu wanafanya. Hayo ni mafanikio makubwa. Tunaweza kufanya kazi Watanzania tupewe tu nafasi hizo. Ikija kama ni sehemu tunahitaji uzoefu ambao hatuna, tulete huyo mtaalamu kwa ajili ya kukava hiyo gap ambao sisi hatuna. Lakini kazi nyingi tunaweza kufanya sisi wenyewe, na kama inavyoonekana hapa, nadhani na miradi mingine, sio nadhani, na miradi mingine, kwa sababu napita miradi mingi, nimefanya kazi kwenye miradi mingi, naona tunaweza. Tunahitaji tu kupata hiyo nafasi na kuwajengea uwezo zaidi wahandisi na wajenzi, makontrakta wazawa kufanya hizi kazi. Kama kazi haina haja, kwa mfano kazi za barabara zote, hatuna changamoto ya kuhitaji mkandarasi kutoka nje kufanya kazi ya barabara. Wahandisi wazawa wanaweza kufanya kazi ya barabara, na it has been limeshakuwa proved sasa hivi kwamba tunaweza kutengeneza barabara kwa quality nzuri. Tunahitaji wa China na watu kutoka nje tofauti kwenye shughuli ambazo hatuna ngumu, ngumu sio kama hizi, lakini sio zote kwenye hii. Kuna chache ndani ya hii kubwa ambayo sisi kweli hatuna uzoefu huo, tunawahitaji watusaidie, lakini sehemu kubwa asilimia 70 mpaka 80 inaweza kufanywa na Watanzania. Nitakuhadisia kitu story moja. Tulikuwa tunachimba hapa chini, wakati tunajenga hiyo nguzo kubwa hapo nyuma yangu, tulichimba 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 tukiwa na Wachina, ikatokea hiyo kwao corona, kabla tujamaliza wakawa wamerudi kwao likizo, wana sikukuu yao mwisho wa mwaka, tukawa tumechimba hii tumemaliza, lakini kuna nguzo tano tena za kuchimbwa, wakawa wameenda kule kwao wamefungiana na corona, sisi tunafanya kazi. Tunafanya nini? Tukachukua wale wale Waswahili waliokuwa wanafanya kazi na Wachina, walichimba hizo nguzo nyingine zote. Sasa faida yake ni nini? Faida yake ni kwamba tulileta Wachina 30 kwa ajili ya kazi ya kuchimba kwenye bahari. Leo hawapo, wamerudi kwao, wamechimba Watanzania. Tumesevu pesa ya wale Wachina tuliowalipa, ya kuwalipa, I mean expert fees ya kuishi hapa na gharama zao zote zikawa incurred na Watanzania. Kwa hiyo ikabidi hiyo faida tulioipata tushare na vibarua wetu na wafanyakazi wetu ambao walifanya, tuongezee wapate bonus kwenye mishahara yao, na kazi ndio maana inakimbia, no matter kwamba tumepata changamoto ya corona na vitu vingine, lakini progress iko vizuri na tunakwenda vizuri. Mimi nashukuru sana, nadhani hivyo ni vitu vikubwa sana ambavyo tunatakiwa tuvifikirie kama Watanzania.